Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Niko na mzee wangu hapa Mwaipaya OG. Niliongea naye kabla ya mchezo, alitamba sana kwamba kombe linabaki Tanzania, akazungumza maneno mengi. Sasa leo sijui ananijibu ni kitu gani, mimi sifahamu. Mzee Mwaipaya, shikamoo mzee wangu.
Marhaba, ujambo?
Mimi si jambo, uko poa?
Salama kabisa.
Nacheka sio kama nakucheka wewe.
Yaani mimi niko fresh, yani mimi niko fresh na furaha, afya tele. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu atuamsha salama. Tumeamkia asubuhi kama leo siku ya Jumanne, leo tuko vizuri kabisa, tuko bomba, hatutetereki na bado tunaendelea kunenepa tu.
Ndio. Bwana, tuliongea hapa hapa location yetu hii, ukaniambia ili kombe linabaki hili, ukanidhihirishia, ukatamba, nikasema anajiamini nini mzee wangu huyu. Kombe limeondoka limeenda Morocco, umebaki na medali zile ambazo mlikuwa mnawacheka wenzenu.
Kwanza kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au Mwaipaya OG, almaarufu Mwaipaya OG. Ni shabiki nguli wa klabu ya Simba na vile vile ni mhamasishaji wa klabu ya Simba. Swali lako limejibiwa kwa vitendo. Swali lako nilikuambia hapa hapa kwamba RS Berkane ni maiti ambayo itaenda kuzikwa Zanzibar.
Mbona mmeshindwa sasa?
Nisikilize kwamba, yani nisikilize kwanza. RS Berkane ni maiti ambaye anaenda kuzikwa Zanzibar kwa sababu kachagua kaburi la Zanzibar. Na tuliandaa kaburi la futi kama 15,000 la kuingia tani 15,000. So umeelewa mpaka hapo? Na wazikaji wakiwa watu 15. Umenisoma mpaka hapo? Na katika pichi kumeonyeshwa kwamba nini tulikuwa tumedhamiria. RS Berkane walikuja hali ya kuwa wakiwa na hofu, na Fadlu Davids akamkuta Fadlu Davids kaamka vizuri zaidi na wachezaji wake wameamka vizuri zaidi. Tuliwapoteza RS Berkane kwa kila idara. Yaani kuanzia katika ball position, kuanzia ile kwenda kuchukua ile mipira ni yani one against one, kwenda kuchukua ile mipira. Tulienda kuchukua, yani Simba waliwini mipira mingi zaidi pale. RS Berkane waliegemea upande gani? Na sisi tulikuwa tunajua. Sisi tuliwakamata katika pitch uwanjani.
Na wao wakamata wapi?
Wale wenyewe wamekuja mgongoni mwa referee tu, yani mle referee linesman na ili upate kuwa ushahidi, yani uone kwamba najua wewe umeuangalia ule mpira kwa vizuri kabisa. Sio kuna watu wengine wameangalia vipi nani mpira huko amekunywa gongo, amekunywa nini, hawezi kuchambua vizuri mpira. Angalia hata Simba anapata goli la pili, linesman alikuwa anapeleka wapi mpira? Na kuuliza wewe,
Lazimeni si aliita kati.
lazima nikafanya nini?
Aliita kati.
Lazima nikafanya nini?
Kaita kati.
Ndio chuma sasa hicho hapo. Yaani ndio ngoja tulia sasa nikwambie.
Hakuona vizuri kama ni offside.
Nisikilize kwanza. Linesman ndio anaona vizuri kabisa matukio yote ya offside kuliko hata VAR. Linesman ndio alikuwa anaona kabisa matukio vizuri kabisa linesman.
Au alichelewa.
Sio kuchelewa. Chuma kimeingia, lazima akamwambia bwana twende kati, nisaki mjadala.
Refari wakati akasema
Refa sijui hivi na hivi, ngoja nipate maelekezo. Wewe mpira unafuata maelekezo? Ngoma imeshatinga pale.
Ila mzee Mwaipaya hata kule ilipatikana goli la kwao. Na wakaenda.
Lile goli angalia, yani sisi Mesia. Angalia kwenye foul. Lile goli lilikuwa lina move. Watu wawili wa RS Berkane walikuwa tayari kwa offside, umeelewa? Watu wawili walikuwa offside.
kwa hiyo wenzenu offside zipo.
Nisikilize kwanza, umeelewa? Bila hata lazima kuna nini, yani kwanza lazima alishaonyesha kibendera kabisa lazima. Tayari kashapa offside ile akamata kwenda kufunga, lakini lazima alishaonyesha kibendera. Na ukitaka kuzungumzia hivyo, sisi hatujafungwa hata kula RS Berkane, ni kuchambulia magoli yote pale. Goli la kwanza la kona lile, watu wawili walikuwa offside. Lazima akaminya kibendera. Ikabidi Chamou Karaboue aende kutoa mpira nje, ikawa kona. Umeona mpaka hapo? Goli la pili la faulo kasukuma yani kaondolewa kwenye njia nani Yusuf Kagoma. Alikuwa na control mpira, akasukuma kakaa pembeni, mtu kapitia mpira chuma. Zile zote ni faulo zile, umeelewa? Tukija katika hiyo, umeona mpaka hapo? Mimi nazungumzia professional mpira. Hata nikija kuambia kama kuna ball hata position, umiliki hata mpira kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wamemiliki kwa asilimia 60, yani 62. RS Berkane ambao alikuwa anasifiwa sana wamemiliki asilimia 38. Umesikia? Pass complete zilizofika yani zimefika kwa watu pale. Zimepigwa pasi 400, yani 499 zilizofika 295. 200 zimefeli. RS Berkane wamepiga pasi nani pasi 100 kama 35. Umesikia? Pasi 135, 90 zimefika, 60 zimefeli. Umeelewa? Sasa ukija kuangalia tu pale peke yake pale tulishakuwa tumefukiwa kwa kila idara. Wanataka kutafuta nini pale? Mgongoni mwa refari. Na angalia refari alikuwa anamwangalia kabisa.
Kumbe Fadlu Davids kaenda kuwavuruga. Walikuwa wanamtegemea Kibu Dennis atacheza pale. Ili bado akimkaba akianguka chini anachukua mpira anaondoka. Lakini Fadlu Davids kaja na surprise nyingine kabisa kivuruge, na nilikuambia na kwenye mic nisema wewe kivuruge sio kama nani SDR.
Kawekea Mutale.
Nikamwambia Joshua Mutale kivuruge na ataenda kuwavuruga sana watu. Na sio alikuwa amemvuruga Yusuf Dayo sijui mabeki wote wale Berkane walikuwa wanaomba mpira uishe. Kwa ile jamaa. Kwanza ana nguvu. Na alikuwa anaingia kwenye box yani kwenye box angalia kama alitani ile nani ile ambayo Shomari Kapombe kananiba. Ile mchezaji wa Ulaya tu peke yake na nani. Anatani kama Cristiano Ronaldo. Hakuna mpumbavu aina yote hapa.
Leo hii mzee wangu huyo kawa Messi
Mimi nakwambia kweli. Yaani vibaya, yani hapa kwa habari hata nilizokuwa nazo yani mimi nani kivuruge. Hatuko naye msimu unaokuja.
hayupo.
Hayupo.
Sasa mzee Mwaipaya, mbona kuna wachezaji wenu walikuwa wanataka kupigana pale? Wanataka kuzichapa Kamara pamoja na Ngoma.
Yaani hii ndio unaonesha kwamba yani inaonesha kwamba yani uchungu wa nani wachezaji wa klabu ya Simba.
Sio kwamba walikuwa wanaanza kuchanganyikiwa, hawaelewi wafanye nini.
Sio kuchanganyikiwa. Hii ndio inaonesha uchungu wa klabu ya Simba. Umeelewa kwamba vipi? Walikuwa hawataki hata mtu mmoja afanye kosa katika ile mechi ile. Na nilikuambia hapa kwamba hakutakuwa na makosa ya aina yote katika ile mechi ile kupitia kwa klabu ya Simba, sababu kila wachezaji walikuwa wameshapeana majukumu. Na angalia alivyokuwa Fadlu Davids, alivyokuwa kocha mwenye akili. Kuna kipindi anawaacha wachezaji wenyewe kwa wenyewe waongee. Mabeki kaeni kikao chenu muongee na golikipa wenu. Midfield kina Ngoma kina nani kaeni muongee. Washambuliaji kaeni muongee. Mnajiani wajenge yani miundombinu ya mechi. Kocha ni amewapa uhuru kwamba mimi kuna falsafa zangu mimi nitaziweka, lakini inapobidi kama wachezaji kama kwa wachezaji ili bali timu ipate ushindi, nyie angalieni mtaenda katika mfumo gani, umeelewa? Na ndio maana unakuta kwamba Fabrice Ngoma akiwa kama ni nahodha, el captain huyo, umeelewa? Ni kapteni ambaye mwenye mafanikio, ni kapteni ambaye anajitambua. Aliweza kuwa anamwambia nani Mohamed nani Musa Kamara kwamba kuna kipindi ambacho tunaenda kushambulia, wewe usio unaanzisha sana mipira nyuma, unaona, kwa sababu jamaa anakuwa tayari ameshaingia katikati pale, nataka tupige mipira mbele kule kwa Shabalala kashafungua na Shomari Kapombe tuondoke, umeelewa?
Musa Kamara.
Kwa sababu sisi tunahitaji magoli. Ndio tuko tunamwambia pale, umeelewa? Hii ndio unaonesha ukomavu wa timu. Ukiona baka mchezaji kwa mchezaji anataka kupigana kwa sababu ya timu, hilo ndio sio tu faida, sio nani na mashabiki wa klabu ya Simba na viongozi wa klabu ya Simba. Kama tumechukua wachezaji ambaye wana morali.
Na baada ya mpira mkaleta vurugu.
Vurugu za nini?
Chumbani kule mlikuwa mnaingia huku na huku.
Sio kwamba tumeenda chumbani, yani nielewe kitu kimoja, umeelewa? Na ndio maana waandishi wa habari hapa mtakaa miaka 800 hamta perform wala, yani vyombo vyenu vya habari mtatuoji kama sisi contract zetu zinaenda mpaka duniani huko. Lakini nyie mtabakia hapa hapa kwa sababu hamjitambui, hamtaki kufundishwa kazi, umeelewa? Niulize kwa nini mpaka imetokea vile. Miki Jeyala, mwandishi nguli kabisa wa nani wa michezo kutoka Ghana.
Yes, kutoka Ghana.
Yeye alikuwa yani yule ni zaidi ya mpelelezi, ni zaidi ya shushushu. Umeelewa mpaka hapo? Alikuwa anaangalia anafuatilizia kuna kitu gani yani nje ya uwanja, sababu matokeo tumeyaona pale kwamba ni matokeo ambayo sio sahihi, sio referee wa kiwango cha juu achezeshe namna ile. Wakamwekea mtego watu. Kumwekea mtego pale, umeelewa? Baada ya kwenda kwenye vyumba vya waamuzi wenzake wasaidizi, umeelewa? Yeye katoka moja kwa moja kaenda katika viongozi, kwa viongozi wa RS Berkane. Na ukiangalia kuna begi pale. Lile begi la nini lile? Na limekataliwa lisifunguliwe. Lile begi la nini?
Kama mbele ni mzigo umejazwa.
Lile begi la nini? Na ndio maana tunawaambia ni kwamba Simba tumewaumbua watu viongozi ambao wanajitika kama wanasimamia soka. Jambo la kwanza, kama huyu Feruzi ambaye ni rais wa RS Berkane, ambaye ni makamu wa nani? Ni makamu wa CAF.
Rais wa yes.
Haitakiwe yani mtu anakuwa rais wa timu, umeelewa? Motsepe alikuwa ni rais wa nani Mamelodi Sundowns, umeelewa?
Ni bosi wa Sundowns.
Bosi. Lakini baada ya kuchaguliwa pale amefanya nini pale? Ameachia cheo pale nani Sundowns pale. Kwa sababu sheria zimruhusu. Atakuwa ana nani, yani kutakuwa kuna faida fulani sana itakuwa inapatikana kupitia kwake yeye, kwa cheo chake yeye, umeelewa? Hicho kunatakiwa hata kama Motsepe anaibeba sana nani Mamelodi Sundowns, lakini anaibeba kwa kupitia tu wa chini, umeelewa? So sio yani anaenda front. Huyu Feruzi ni mshamba mmoja, ni mbwa mweupe tu, umeelewa? Umesikia? Huyu Feruzi ni mbwa mweupe tu ambaye kaja kuharibu mpira kaja kuharibu soka la Afrika, na sisi tunamwahidi kwamba hawezi kudumu katika kiti chake, kwa sababu tuna uhakika kabisa kwamba wanasheria wetu sisi wanakaa, na nikiwepo na mimi Mwaipaya Ojemil mwanasheria, unapokuja kuongea na mimi, yani unajua ongea yani na mtu mmoja ambaye ni Mwanasheria anayejiamini.
Kumbe
Umesikia? Na anayejiamini.
Mwanasheria wa CAF.
Wakafu tena wa FIFA, achana nani wa FIFA. Sisi tunachukua ushahidi wa vile vitu vile. Kwa sababu tayari dunia imeshaona vile vitu, imeshaona dunia vitu vimeshaviona pale, lakini wanachosubiri takasi kuona kama je, tunafungua malalamiko.
Na hapo ndo swali langu lilikuwa linakuja huko. Za chini kabisa inasemekana Simba mmekwenda huko. Lakini kabla pia hamjakwenda huko, baada ya ule mchezo nakumbuka pia usiku Mickey Junior alitweet, aliandika kwamba CAF wameishtaki pia Simba, kuna vitu ambavyo mmevifanya wao wameona haviko katika maadili ya soka, wamewapelekeni. Kwa hiyo nyinyi mmeshtakiana na CAF
Yaani sisi kwanza yani Motsepe ni mtoto mdogo sana katika sheria za CAF.
tena.
Yaani ni mdogo sana na tumemuonesha kwamba sisi yani sio watu wakubwa. Nilikwambia kwenye kupitia maiki, nilikwambia tunaenda kumuonesha Motsepe kama sisi ni majiant. Tunaenda kuwapoteza RS Berkane, isipokuwa wenyewe watashinda katika nje ya uwanja tu. CAF wameamua tu wale RS Berkane wa mabingwa. Sisi tunapeleka nani kasi. Kwa sababu tulishaanza kupeleka malalamiko kuhusiana na nini? Kwa nini huyu rais wa RS Berkane akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya CAF, miundombinu ya mambo ya viwanja yako chini yake, kila kitu kiko chini yake, mpaka jopo la waamuzi iko chini yake, umeelewa? Kwa nini yeye, mbona yeye alikataa? Kwa sababu CAF alipanga nani mchezo wa RS Berkane na Simba uende nani Mohamed wa tano, mbona alikataa? Akapeka nani kwenye uwanja wa manispaa? Kuna mtu alimlaumu. Lakini serikali ishasema kwamba uwanja tayari uko vizuri wa Mkapa. Wamekuja wakaguzi wa CAF hapa, wamesia wamekagua. Wamekuja wakaguzi wa FIFA wamekagua pale.
Wakaona bado
Kila kitu kiko tayari. Tena mkaguzi wa FIFA anasema vipi? Hata fainali 18 zipigwe kwa siku moja pale. Uwanja unatosheleza pale. 18 fainali. Yaani inamalizika hii na kuja fainali nyingine na kuja fainali nyingine kwa siku moja. Uwanja uko vizuri. Ni kuna jambo gani limeingia pale? Umegubikwa na wimbi la rushwa. Na nakurejesha ili mpate faida sana. Yaani nyinyi chombo chenu nyinyi mmepata faida sana kupitia kwangu mimi hapa. Inatakiwa hata wadau wenu wanilipe. Mnapata faida kubwa zaidi. Kwa sababu yeye mwambieni mkurugenzi wenu.
nitamwambia
Kwa sababu nikwambieni kitu kimoja, umeelewa? Kuna kocha alikuwa anaikocha timu ya taifa, Taifa Star. Tulienda kufanya nani kwenda finali nani kule nani Afrika ilikuwa Ivory Coast kule. Kabla ya mechi na Morocco, yule kocha alisemaje? Alifanya katika presi akaongea na waandishi wa habari kwamba watu wa Morocco wana amri amri sana katika hizi yani kwenye chombo cha CAF, umeelewa? Wana uwezo wakabadilisha waamuzi wanavyotaka wenyewe. Wana uwezo wakakomandi waamuzi wachezeshe mpira wanavyotaka wenyewe. Kwa hiyo bila hivi mimi timu ya taifa si haisongi. Yule ni Algeria. Na kuja kuangalia kama Algeria wale walikuwa wanabishana na yani wana conflict kidogo yani katika masuala ya mipaka.
mpaka leo pia
Na ndio maana sisi tulikuwa tunaambia hata viongozi wetu wa klabu ya Simba, hii mechi ya marudiano tusipeke Zanzibar, tupeke Algeria kule, wakauawe watu wale nani wale wa Morocco wale. Wakachinjwe. Umeelewa?
mlikasirika kiasi hicho.
Yaani tulikasirika baada ya kutoka kama yani kuona kama yule huyu nani Feruzi huyu anahangaika hangaika, tukasema na bora hata hii mechi hapa finali ya mwisho tupeleke Algeria kule. Kwa hiyo sisi tupate mashabiki wetu wa Arabu kule, wale Waarabu wakiingia pale wachinjane wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo wewe unapoona mzee wangu Mwaipaya, wewe unakwenda CAS na FIFA mwenyewe anakushtaki.
Alafu
Yeye ni mkubwa zaidi kuliko wewe.
FIFA Infantino hawezi kuishtaki FIFA.
Na maanisha CAF.
Yaani CAF watoto wadogo. Kwanza kwenye ile finali Infantino ulimuona?
Hii ya juzi hakuja hii.
Kwa nini hajakuja?
Alikuwa busy pengine mambo yake.
Sio hajakuwa busy. Yaani nyewe kwa nini hajakuja ndio swala la msingi watu wajiulize bana. Kwa sababu baada ya kutweet tu yani nani umesema ngoja, kwa sababu Mo Dewji alivyo tweet tu ile kwamba kama CAF imeamua finali yenu kupeleka Zanzibar, mimi siwezi kuja. Unavyomsikia katweet elfu nani Mo Dewji, basi na Infantino ndio katweet kupitia Mo Dewji vile vile. Unaona yani jezi ya Simba nani kwa Infantino imefuata kinamna gani? Anaitambua ni klabu ina uweledi wa kuongoza katika masuala ya soka. Baada ya kwanza FIFA wanataka kabisa kwamba vimwesia kuna, na ndio maana kuna home and away, umeelewa? Yaani kuna ugenini na nyumbani.
Nyumbani.
Umesikia mpaka FIFA ndio wametoa vitu kama vile. FIFA kashaona kabisa atakapoingia yeye pale, Infantino akija pale, kina Wenger akija pale, jopo la ufundi wote wakiwepo pale Zanzibar wanabariki huo mchezo wa rushwa. So umeelewa mpaka hapo? Wewe unajua kwa nini nani? Wewe unamfahamu rais baada ya Infantino kuna rais gani wa FIFA alikuwepo? Alikuwa nani?
Nimemsahau.
Jamani. Mnataka kuingia kwenye masuala ya mpira jamani, mbona mnatafuta watu kama sisi? Kama mtaka kuingia kwenye media kabla mjaanza kurusha vitu vipindi hewani, kaeni msome karibu hata miaka miwili kwa Mwaipaya OG. Tuwapeni vitu vya ndani, mkiingia pale hautakuwa na maswali, umeelewa? Alikuwepo Sepp Blatter. Mwanaume Sepp Blatter. Kwa nini aliondolewa pale? Unajua kwa nini aliondolewa FIFA pale? Akaingia Infantino. FBI waligundua kama kuna tuhuma za rushwa katika upangaji wa uandaaji wa kombe la dunia ikafanyika Qatar kule, umeelewa? Iligundulika kama kuna tuhuma za rushwa, kuna mzigo umeingia kwenye akaunti za Sepp Blatter Masia, na Sepp Blatter akana zisambaza sambaza ndani sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo FBI wale wakamdaka pale, wakamtia mkononi pale, ikabidi sasa ndio FIFA wafanye uchaguzi wao, akaingia nani Infantino, umeelewa? Infantino hataki mambo ya rushwa. Alikuwa alishanusa harufu ya rushwa, akagundua kwa nini huyu Feruzi huyu anang'ang'ania sana nani finali kacheza Zanzibar wakati Yesu Mtanzania. Simba wana uwanja wao. So umeelewa mpaka hapo? Kwa nini anang'ang'ania ikacheze nani ikacheze Zanzibar? Infantino aligundua, akatuma watu wake pale, na ndio maana hivi kwa habari za ndani kabisa hawa watu wamekalia nani wamekalia kutikavu.
Au wakina Motsepe.
Mata Motsepe na kakalia kutikavu. FBI wako njiani, yani wako njiani FBI kama walivyomuondoa nani Sepp Blatter nani katika kile kiti kile.
Kina Feruzi hao
Yani muda, yani very soon, muda si mrefu utasikia kabisa tayari kashatiwa mkononi nani huyu Motsepe kashatiwa mkononi Feruzi, kwa sababu ile ni kashfa ya ulimwengu ile pale. Ulimwengu wote umeenda kuangalia pale. Hakuna mechi zilikuwa zinacheza Ulaya. Kuna mechi gani ilikuwa inacheza Ulaya kana nini?
hapa juzi.
Kuna mechi gani? Kuna mechi zimechezwa baada ya Simba yani kumaliza fainali yake ndio wamefungua pazia, kwa sababu watu wote akili zao zote kina Cristiano Ronaldo alikuwa na ni mawazo yote yako nani yako Zanzibar. Wewe unaangalia nini?
Wanawaza tu kuangalia Simba na
Kina Fabregas, kina Arteta, si kina nani, kina Gerard Pique, na tutajia watu ambaye yani wewe huwezi kuwajua watu hao, lakini wana impact kubwa sana katika klabu ya Simba. Wote walikuwa na hawezi kuona.
mtoto mdogo hawezi kuelewa.
Walikuwa wanaangalia pale kina Arsene Wenger, kina Collina, si kina Jurgen Klopp, si kina nani pale, umeelewa? Walikuwa wanaangalia fainali, akamwambia bwana mpira wote wa Ulaya usimame. Watu tuangalie kule mnyama anafanya nini pale. Na mnyama kule katumbukiza tu shimo.
Matokeo yake mnyama kanyonyolewa.
Kati ya shimoni goli mbili si tushasawazisha. Si mechi ilikuwa nani tayari imerudi. Goli mbili zimetinga goli mbili.
Na wao wamefunga goli moja.
Si kwa nataka goli mbili.
Kwa hiyo ingekuwa 2-1.
Goli mbili zimerudi. Wangepigwa 5 pale. Kwa ile mechi ile. Kama yule mwamuzi, afu nakupa sasa yani nakupa tena na kuchambulia katika mambo ya kimpira. Kwa sababu umekuja katika masuala ya kimpira, mimi nimecheza mpira, nimefundishwa na marehemu Kiwelu Musa kitambo sana, huwezi kujua wewe bwana.
Hawezi kuelewa.
Yaani hawezi kuelewa, ni kitambo sana marehemu Kiwelu Musa, umeelewa? Mimi nimefundishwa na mpira bwana. Nilikuwa nakwambia kitu kimoja kwamba Simba watakuwa very compact katika ile mechi ya nani kati ya RS Berkane na nani na Simba. Na kweli walifanya vile vitu vile kwa wakati. Kila kitu waleta kwa wakati. Angalia mwamuzi alivyokuwa ni mtu adui wa mpira.
Mwamuzi
Alikuwa anaangalia sana wachezaji wa Simba wanafanya jambo gani. Walivyokuwa wanafanya translation ya mashambulizi labda kwenda kushambulia, anapiga filimbi, anaua move. Mutale kwa sababu jambo la yani nani huyu nani huyu Fadlu Davids alivyotengeneza ule mfumo ule, alikuwa amemweka Yusuf Kagoma na Mutale, yani pasi za Yusuf Kagoma lazima ziende kwa Mutale. Mutale ndio aanze kuchanganyia yani Simba kwenda mstari wa mbele kule, umeelewa mpaka hapo. Lakini mabeki huko yani wa relax tu. Baada ya kuangalia pale kwa baada kila Mutale anapochukua mpira anaondoka naye, anampigia faulo pale. Faulo wapi wewe? Kumbe alikuwa anamtafutia kadi hata nyekundu ile pale. Na angalia kama alivyokuwa na roho mbaya, hata ile goli la Mutale lile pale angalia katafuta sehemu wapi, yani naweza nikalikataa. Kaangalia kwanza alikuwa anaangalia mpaka kadi, mimi nikashangaa sasa huyu mtu kafunga goli ndio kuna kadi jamani. Haitaki tufunge goli. Angalia ile movement ile pale. Referee anaita kati huko, lazimeni yeye kashakaa kati huko Mesia. Lazimeni kashakaa kati huko. Ule nani referee anaangalia, sio na kadi hapa, si nyekundu nimpe, yani kashakasirika ni. Yaani maana alituma kwamba ni hata Simba asipata hata goli. Kaua move zaidi. Na mimi niliwaambia watu, niliwaambia mashabiki wa klabu ya Simba kwamba sisi mechi tunashinda, sisi tuna goli 7. Lakini mwamuzi tayari kashafinya ile, yani kashafinya ile miundombinu yote ambayo tunataka kuitumia.
kaiminya.
Kaiminya Sisi tunacheza na mwamuzi, acheze na RS Berkane. Tunacheza na mwamuzi. Angalia ile Kamara kafanya alafu ngapi?
Kamara yule namba 6 wao nyingi tu.
Kuna kadi kapewa?
Ilitoka moja.
Imetoka moja dakika, yani dakika zibakia 9.
Jioni jioni hivi.
Wakati ile ndio itakiwa atuage mapema kabisa.
Alitakiwa kumchezea nani yule dakika za jioni?
Yaani msa yule ndio itakiwa atuage mapema kabisa kwa sababu kashamfanyia alafu nani Mpanzu mara mbili, kaenda kumfanyia nani huyu nani Joshua nani Mukwala kamfanyia alafu kwenye box. Angalia na kuna ile penalty ya Shomari Kapombe ile pale. Shomari Kapombe anaenda kupiga pale, jamaa anakata kwa nyuma kule. Angalia ni yani angalia mgusano ule pale.
Mzee Mwaipaya, sio kwamba mnatafuta sababu sababu tu.
Ndio yani sio sababu, na ndio maana namwambia hata huyo Oscar mnamchukua kama nini, ni mshumaa tu. Unawaka huku na huku. Haeleweki, haeleweki kama yuko katika soka. Haeleweki. Haeleweki yuko katika soka. Oscar. Kwanza achana na mambo ya uchambuzi kwa sababu wala hajapewa kibali na uchambuzi.
Sio kwamba alichokiongea ni sahihi kwamba Simba msitafute sababu.
Hana usahihi kwa mtu aliyeangalia mpira, umeelewa? Sisi na ndio maana mkwambia vipi? Wachambuzi wa Bongo watakuwa na safari ndefu zaidi ya kujua mpira kwa sababu kwanza hajaenda shule.
Hans Rafael alianza mapema kabisa kusema kwa ubora wa RS Berkane na jinsi ambavyo naiona Simba, Simba hawezi kuchukua hili kombe, na kweli hamjachukua. Sio kwamba yeye aliona mbali.
Hana nisikilize kwamba yani nisikilize kwanza, ndio maana nakwambia vipi wachambuzi wa kibongo ni wengi zaidi wachoma mkaa, wametoka kwa bibi zao kuchoma mkaa hapo.
Lakini Hans kaona mbali mzee wangu.
Hans Rafael ni mtoto mdogo kabisa katika soka, umeelewa? Nenda kampe maswali matatu tu. Anamjua Zuberi Magoa kacheza timu gani? Anajua Ali Mchumila kacheza timu gani? Kabla kwenda katika timu alikuwa alitoka katika timu gani? Anajua Juma Kampala katoka timu gani? Kabla ya kutoka katika ile timu alikuwa timu gani? Akijibu hayo maswali anachukua milioni 1 kwa Mwaipaja hapa. Watoto wadogo kabisa wale.
Lakini kwa hili ambalo walisema Simba atoboi kapatia.
Tumeshapata goli 2 pale. Goli mbili zimetinga. Kaondoka nao refa. Yaani yeye labda yani ni ile kitu kimoja Mesia. Kwamba refa unamwona yani mchambuzi nguli wa masuala ya michezo anatambulika na FIFA Miki Jeyala anaenda anamnyoshia kidole moja kwa moja refa. Wewe mpumbavu umekaa sehemu yani nauli shilingi 250, umeelewa? Unaingia studio mpaka umevuta shisha kwa sababu asilimia kibao wachambuzi wa kibongo wanavuta shisha ndio wanaingia studio.
Wamekula kande.
Yani mpaka mtu anavuta shisha ndio anaingia. Sasa Baba Levo anaweza kusema mchambuzi Baba Levo. Baba Levo anaweza kusema mchambuzi Baba Levo.
Anatoa maoni yake. Na alisema pia Simba mtoboi.
Atoa maoni yake. Muulize kilichomkuta, kwa nini aliondoka Wanaume Family ya nini? Kwa kina Juma Nature, kilichomkuta nini pale? Sisi alikuwa mlevi nani? Mlevi mbwa yule. Kilichomkuta nini pale? Mpaka akakimbia nani TMK Wanaume Family. Muulize. Faili yake tunalo. Akizidi kuitaki klabu ya Simba ndafichua yote, ndaweka hadharani. Umma utaangalia huyu mtu ana michezo gani. Umeelewa? Tuna mambo machafu sana ya wanani hawa. Hawa wachambuzi hawa, umeelewa? Hataki ya kuanika.
Lakini pia mzee wangu Jemedari miongoni mwa mchambuzi ambaye pia watu wa Simba wengi wanamwamini kwa asilimia kubwa, wanasema ni mtu ambaye hajapinda pinda, amenyooka. Alisema Musa Kamara ni kipa wa kawaida lakini ana kiburi. Baada ya lile tukio la yeye kutaka kugombana na Fabrice Wambangoma.
Kwa muonekano wake Mesia ni kipa, kazungumzia ni kipa wa kawaida, umeelewa?
Yupo sahihi?
Yaani nisikilize Mesia. Unapozungumzia kipa wa kawaida, umeelewa? Yaani kuna maana mbili, umeelewa?
Jemedari yupo sahihi?
Nisikilize kwanza kitu kimoja.
Nataka tuende kwanza sambamba.
Yaani nini maana ya ukawaida?
Yaani hana uwezo huo wa kutisha.
Hajazungumzia katika uwezo wa kutisha. Unajua hadi nyinyi msimlishe mtu maneno. Ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji, ni golikipa wa kawaida. Kweli Musa, ngoja Musa, ngoja Musa, ngoja.
Kuna vingine kapiga
Musa Kamara ni golikipa wa kawaida.
na ana makosa mengi sana.
Ina maana yeye kwa sababu yeye ni mwanadamu lazima ana makosa. Masia ana makosa mengi na magolikipa wote wakubwa wana makosa mengi Masia.
Mengi kasema. Mengi sana.
Magolikipa wengi zaidi wana makosa ya kujirudia rudia, ni makosa mengi. Umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo Kamara ni kipa wa kawaida.
Yaani Musa Kamara, yani Musa Kamara ni golikipa yani kama anavyozungumzia.
Wa kawaida.
Nini maana haya sasa wewe kuna kawaida afu na unini ili ndio tuweke nani tulinganishe bana. Unapozungumzia ukawaida weka na kitu yani pembeni pale useme huyu kipa hatari. Hatari ana nini? Anapigisha shoti watu. Hatari anapiga bunduki.
Watu walikuwa na msifu, Kamara noma, Kamara noma.
Ni noma, yani noma nini maana yake?
Sasa kwamba si ana
Noma si ni kawaida tu bana, mimi niko noma, yani niko kikawaida sana yani.
Yaani unavyokuja vyovyote vile ndio utakavyokupokea, maana ndio kawaida.
Yaani kwa alichokimaanisha pale Jemedari.
Yaani weka mbele, itakiwa nyinyi mumuulize aweke vitu viwili mbele, umeelewa? Ili hata nani hawa watu wanaoangalia katika nani media yenu wajue niko sahihi katika upande gani au nimekosea katika sahihi upande gani. Lakini unavyojua mtu akishaanza, ai bwana yule jamaa mshikaji mtu wa kawaida sana, ni mtu poa, hana maringo, yuko peace, yuko peace, umeelewa?
Sio maana hiyo. Nisikilize, Kamara si golikipa wa Simba. Kwa hivyo Jemedari kasema Kamara ni kipa wa kawaida sana, kwa maana ya kwamba hana huo ubora wa kutisha, lakini bado kwa nini ana kiburi, anamvimbia ngoma na anafanya makosa kila siku?
Kazungumzia, yani bado tunarudi kwenye ukawaida, umeelewa?
Ndio
Yaani ngoja ukiniambia ukawaida ndio nimekutosha kwenye ukawaida pale. Je, umelizika nini nilivyochambua ukawaida? Kwani hujaridhika?
sijalizika, ndio nataka unijibu.
Sasa wewe
Sababu kama umeharibu maana hivi ya Jemedari.
ngoja sasa weka vipande viwili sehemu. Kuna kawaida na hatari zaidi. Si kuna kawaida si na nini zaidi, umeelewa? Yote tutarudi katika yule jamaa mtu wa kawaida. Yaani mtu wa kawaida na maana hana maringo, yuko peace sana, yuko na wenzake. Utasikia bana bwana nani waziri fulani, yaani mtu wa kawaida na maana anajishusha, yuko na wenzake fresh, anapiga sio na wengine, sio mtu wa maringo maringo.
Kwa hiyo Kamara kupigana wenzie ndo kajishusha.
Nani? Ndio maana nimekuja umeniuliza swali hilo la kupigana na nikamwambia vipi? Hii inathibitisha kwamba kila mtu alikuwa anataka fainali kwa mchezaji wa klabu ya Simba. Na sisi tunawapa big up sana, yani wachezaji wale kuwa katika conflict ya kugombana kwa sababu ya kutengeneza timu. Unaona? Ukiona timu haina msuguano wa namna hiyo, hiyo sio timu hiyo. Hiyo kabuli hilo.
Mzee Makwaya, mtani wako wanafanya sherehe huko kukosa kombe la shirikisho.
Kamuulize swali, anacheza? Sherehe na kucheza kuwepo.
Wamefurahi nyie kufungwa.
Nisikilize Mesia, sherehe na kucheza kuwepo. Ndio maana tunaambia hao ni maiti. Kwa sababu ni maiti ambaye anageuza geuza tu na hajui upande huu hajui Mesia. Ukimcheka kama ile engineer ni maiti tu yule pale Mesia. Msomali fake yule ni maiti tu, umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye amekuja kuingiza mpira katika ili nasema ni janga Mesia. Moja ya janga linalokuja kutokea kama yule huyu engineer kama kuna wadau wanajua kupendekeza mpaka aje kupata madaraka katika serikali yetu hii hapa hii. Hii nchi inaenda kubaya. Wallahi nakwambia. Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye kwanza hana uzalendo katika yani ndani katika kifua chake. Ukiwa kiongozi wa hivi vilabu vikubwa, ujue umebeba asilimia kama 30.
Sasa kosa lake ni lipi?
Naomba nisikize kitu kimoja, umeniuliza, huyu kaniuliza swali zuri zaidi. Umeelewa?
Ndio.
Ukiwa kiongozi wa klabu kama ya Simba, ujue kuna watu milioni 30 uko nao pale. Ambaye hata unaweza kuwa hata rais wa nchi ukaongoza nchi vizuri. Kulingana na nini? Na ueledi wako katika kuongoza hii klabu. Kwa sababu ukiwa kiongozi wa klabu ya Simba, ujue Mama Samia yuko chini yako vile vile. Umemtawala katika nini? Katika mapenzi. Kassim Majaliwa yuko chini yako. Yaani maana yani hiyo ndio nakupa, yani nakupa sasa ndio watu wajue maneno kwamba vipi? Kwa nini kiongozi akiwa katika klabu ya Simba au katika klabu akiwa Yanga lazima ni mtu wa busara, au ni mweledi, au ni mtu ambaye ananusa viashiria vya hatari au anaviepusha katika ile nchi. Kwa sababu kama Mangungu hapa, Kassim Majaliwa ni mnyama mkeleketo, akashacheza klabu ya Simba, lakini anatawaliwa na Murtaza Mangungu kihisia, kimapenzi, kwa sababu si shabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo lazima anakuwa chini ya nani? Yaani chini ya Mangungu. Hata Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapenzi yake katika nani? Katika klabu ya Simba pale, kihisia bado anakuwa chini ya nani Murtaza Mangungu. Yaani kihisia. Sizungumzi utawala wa kisheria, maneno mpaka hapo, kihisia. Mawaziri wote, Damas Ndumbaro si mwanasheria yule, lakini anapiga saluti kwa nani? Kwa Murtaza Mangungu, kwa sababu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Nini maana yake? Na yani nataka kufafanua nini maana yake pale.
Sikiliza hoja yako ulivyoitengeneza.
Kwamba Mesia, kwamba ukishakuwa kiongozi kama klabu ya Simba au klabu ya Yanga, lazima uwe na uweledi, uwe unajua unaongoza. Kuna baadhi ya mashabiki Mesia, kwa sababu mpira unagusa hisia. Mpira unagusa hisia, mpira unaweza kuharibu amani ya nchi sekunde 5 tu. Nakupa mfano mdogo tu. Kwa mfano kama hii mechi ilienda Zanzibar pale. Ina maana kama mashabiki wa klabu ya Simba angekuwa sio weledi katika masuala ya mpira, wamenyongwa katika kiasi kile. Pale ile sherehe za ukabidhi wa kombe zingepatikana pale. Ina maana tungeweza kufanya vurugu na yule jamaa yule refa tungemteka. Uwezo tulikuwa nao kwa sababu hakuna polisi ambayo wangeweza kutudhibiti watu 15,000 ambao yani tayari tuna hasira kali pale. Tungeingia kwenye vyumba pale, tukamteka yule refa pale, tukamfanya chochote ambacho tunachojua sisi. Hisia za mpira ndio ziko pale. Maana ina maana unapokuwa kiongozi lazima uchunge mipaka ya hisia za watu.
Kwenye watu wa usalama. Umeelewa? Nilikwambia kama hawezi kuonekana pale. Kwa sababu kwanza tayari nje ya uwanja tayari ameshakuwa kirusi. Hawa ndio wameshiriki yani kukandamiza uwanja wa Benjamin Mkapa usifanyike fainali. Ataenda kuwa nani? Ataenda kuwa bora kule. Na ndio maana yani imekuwa ni vizuri kwanza kiongozi wa aina yote ya Yanga hajaenda pale, kwa sababu sisi hapa hasira zetu wala sisi tusingekuwa kwa Berkane. Tungeweza kuadabisha hawa hapa kwanza, maana viongozi, umeelewa? Wangeadabisha yani mpaka mwisho. Na ndio nachokuambia kitu kimoja kwamba vipi? Inatakiwa ukiwa kiongozi wewe mweledi. Napenda kummegea tu busara huyo Engineer Hersi, maana kama nataka kwa sababu nilishamwambia mimi ndio mtu wa kwanza kuto kumuogopa Engineer Hersi katika nchi ya Tanzania kupitia media moja ilikuwa inaitwa Mtita Jeyala, nilimchana live nikamwambia ni mshamba na ni mtu wa kuja foreigner tu, umeelewa? Huwezi Simba anacheza na Kaizer Chiefs, unavaa jezi ya Kaizer Chiefs. Unaweza ni kiongozi wa klabu ya Yanga. Kina Matunda tulikuwa nao hapa, kina Matunda, kina Male Matunda, kina nani, kina Yusuf Malemu, Yusuf Mzimba. Mwenyezi Mungu lazima alape peponi. Tulikuwa nao wale. Walikuwa na ushabiki ambaye yani wanashabikia Simba ikifungwa. Umeelewa? Wanashabikia Simba ikifungwa. Sio kwamba tayari unaanza yani anatoka kabisa bana mimi lazima Simba ifungwe kwenye media. Huu ni ushamba na ujinga, na hii imethibitisha kama hao ni watu wapumbavu. Sio weledi mpaka unaenda kushangilia bana. Na tunajua kabisa hata hizo rushwa za RS Berkane na nyinyi ziliwaguseni. Wewe umehusika Engineer Hersi. Engineer Hersi kahusika kwa kuanza katika mpaka kuanza kwenye miundombinu ya RS Berkane. Na hii imethibitisha baada ya kuanza kutoa vihela vyake na nini kuja supu. Hawa watu wa shamba, hawa watu watakii mema katika mpira wa Tanzania. Na ndio maana tunasema sisi hapa viongozi wetu wa klabu ya Simba, Crescent Magoli, Mohamed Dewji, Murtaza Mangungu, CEO wetu mwanadada Zubeda Sekulu, mwanadada shupavu. Tunachoomba kitu kimoja basi. Tunachoomba kitu kimoja kwamba tumekosa kombe pale, pamoja na kuwa rusha zilikuwa nje nje, hii ya sisi wala itusumbui. Tumeshauanika uozo wa viongozi barani Afrika, umeelewa? Kama wako namna hii hapa. Tumewaanika kwa rushwa za wazi wazi. Tunachotaka si kitu kimoja, uongozi wa klabu ya Simba. Kama bora tukabidhi makablasha ya ujenzi wa uwanja kwa Jayrutty Investment, aanze kutengeneza uwanja mapema. Na najua kabisa klabu ya Simba ina sentimita chache tu ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini lazima tuwe na uwanja wetu wa kuingiza watu 15,000. Tukiwa na uwanja wetu wa kuingiza watu 15,000, tusingehangaika kwa Mkapa, tusingehangaika kwa Amani, tungepeleka Bunju, machinjio ya Bunju, kala 12 pale, biashara imemalizika. Nachoomba Jayrutty Investment ameshasema kwamba jambo la kwanza anaanza na la uwanja. Naomba Murtaza Mangungu, fanyeni kikao chenu. Mwaipaya uje na shauri kwamba ujenzi wa uwanja wa Bunju uanze mara moja, tuwe na uwanja wetu utakayepitishwa na FIFA na CAF, wapitishe pale miundombinu ya viwanja pale, tuchezee pale. Mimi na uhakika kabisa tunarudi kwa mara nyingine katika klabu bingwa, tunaenda kufanya vurugu kubwa zaidi, vurugu kubwa zaidi ambayo na dunia itatikisika. Sisi ni watu wa kuwaumbua watu, tutaingia tena kwenye klabu bingwa, tutaingia mpaka fainali na kombe watapigwa watu magoli, refaria akatae kombe atawapa tuongee, lakini mpira uwanjani goli zimeingia. Tutakao tufunge goli mbili, zimeingia goli mbili, tutakao pigwa hata goli 7.
Shukrani sana.
Asante, asante, asante. Hawa watu yani hawa nao sema hao kama mishumaa hawa. Hawa ni mishumaa inawaka huku na huku. Ukienda kwa Hans Rafael ni mshumaa, ukija kwa nani sijui Oscar ni mshumaa, Ambokile ni mshumaa. Yani wao wote ni mishumaa ambayo inalipuka muda wote kama mafuta tatu. Hawana uchambuzi wa aina yote. Ukitaka uchambuzi yakinifu, fata Mwaipaya OG. Mwaipaya OG ndio mtaalamu wa soka, ana impact kubwa sana katika soka la Tanzania. Ni mtu ambaye kwanza kashachagua viongozi mpaka hata TFF pale. Hamchezi. Swali na ulizeni nyinyi, hamchezi? Shusheni comment hapo chini hapo.